Naam, ni mapokezi ya Simba ambayo tumekuja kupokea hapa Azam Melini jijini Dar es Salaam, wakitoka katika mafunzo yao ya muda mfupi huko Zanzibar. Tumekuja kuwapokea hii leo wana Simba na wapenzi na wadau kama hivyo ulivyoona walivyojitokeza sehemu mbalimbali kuipokea Simba baada ya muda mfupi huko Zanzibar na maandalizi yao dhidi ya mchezo wao dhidi ya Al Ahly ambao utaenda kupigwa tarehe 29. Hivyo timu zote zimekuja kuungana hapa jijini Dar es Salaam baada ya wachezaji wao wengine kutokuonekana huko Zanzibar, lakini wameweza kuonekana wameshajiunga katika kambi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo na hawa pia waliokuwa Zanzibar wameweza kutoka kuja huku kujiunga katika kambi ili waweze kutengeneza chemistry ya pamoja, kujipanga dhidi ya mchezo wao wa tarehe 29 dhidi ya Al Ahly. Hawa ni Simba na mashabiki wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na tukumbuke katika steji yao walikuwa wamevuka kama watu hawajaamini kwamba wataweza kuvuka hatua hii baada ya Wydad kukubali kipigo cha bao 2, lakini kule waliweza kukubali kipigo cha goli 1 dakika za jioni kabisa, kama hapo tunavyomuona Inonga Baka akiweza kuingia katika basi akiwa na huyu mchezaji wa kwanza kuingia, lakini tunamuona Ngoma pamoja na scouting huyu Hayubu Rocket, pamoja tunamuona huyu Hussein golikipa huyu Alsarim akiweza kuingia pamoja na Ngoma katika gari hapo kama tunavyokuona, na wachezaji na watu wanawashangilia sana kutoka katika meli kuweza kuingia ndani ya huku. Tunamuona Duchu akiwa anaingia pamoja na Sadio Kanouté wakiwa wanaongozana kwenda kukiwasha katika hiyo kambi, lakini huyu ni Mzamiru Yassin pamoja na Fred Michael wakiungana kuweza kuingia katika basi. Lakini huyu tunamuona golikipa, tunamuona Israel Mwenda, tunamuona Matola, tunamuona Kramo Aubin ambao watakuwepo katika kikosi hiki kutokana na daktari kutoa taarifa za mapema kabisa msimu huu hatopata nafasi ya kucheza, maybe msimu ujao ndo tutaweza kumuona mchezaji huyu. Tunamuona Shemaron Fondo ambaye ameweza kujiunga, anaweza kuingia ndani ya basi, lakini huyu ni Babakar Sarr pamoja na Somba Onana, watu wakiwa wanamshangilia sana, pembeni yake akiwa ni Jobe, wakiwa wanaingia ndani ya basi hili la Simba. Hawa wote walikuwepo katika kambi ya huko Zanzibar kujifua na kujiimarisha, na ameweza kuongea kocha wao kwamba waliweza kucheza mechi ya kirafiki wakashinda bao 3-1. Kikosi hiki ambacho wao unakiona hapa, hawa pia ni makocha, benchi la ufundi likiweza kuingia wakiwakamilisha huko wakiwasubiri wachezaji wengine wakiwa wakitoka ndani ya boti hilo. Mpenzi mtazamaji wa One Touch TV, hizi ni habari tunazokupa live kabisa kutokea hapa bandarini Azam Melini, ambao tumeweza kukuonyesha wachezaji baadhi wakiweza kuingia ndani hilo la basi kuungana katika kambi ya Dar es Salaam kuunda kikosi. Lakini huyu pia tuna Lasak Chasambi ambaye ni mchezaji pekee ambaye mwenye umri mdogo ameweza kutupia goli ndani ya Champions League, nikizungumza kafu ya hapa inayoendelea. Huyu ni Baba Esther Shomari Kapombe, watu wakiwa wanamshangilia sana kama hivyo unavyoona shangwe kweli kweli. Baba Esther huyu ameweza kuingia akiwa ni tegemezi katika Simba katika beki ya kulia mpaka sasa hivi bado pengo lake halijaonekana, pamoja na Mohamed Hussein. Watu wamejitokeza wengi kweli kweli hapa bandarini jijini Dar es Salaam kuwapokea timu yao mchana huu na jioni hii katikati klabu hii ya Simba ikiweza kuwasili mafunzo yake huko Zanzibar, visiwani Zanzibar wameweza kuingia huko, na tumemuona Black Benchika ameweza kuingia ndani ya basi na akiwaambia kwamba kitu ambacho tulichokifanya huko ni mifumo mipya ambayo alitoka nayo huko Algeria, na tunakumbuka kwamba aliweza Algeria kwenda kuunda mifumo yake kidogo ili mambo yaweze kukaa sawa katika timu yake nzuri, ikiwezekana kufikisha malengo yake ya nusu fainali ya CAF Champions League, ikiwa ni muda mrefu sana hawajaweza kuifikia robo fainali tano, lakini hawajaweza kufika hata nusu fainali. Kwa sasa hivi wanataka wavunje mwiko huo waweze kuingiza timu yao angalau nusu fainali, ili wanasimba waamini kitu ambacho wanachokifanya.
Katika klabu hii ya Simba. Je, Benchikha ataweza kufanikiwa? Ni swali lako zaidi, utaacha komenti yako hapo. Hawa ni wachezaji ambao wa Simba walikuwa kwenye kambi nchini huko visiwani Zanzibar, na kama hapo unavyoweza kuona watu wakiwa wanashangilia mbalimbali, wakiwa wana furaha kiukweli kuhusu timu yao ya Simba kwa kitu ambacho walichokifanya na matokeo waliweza kufanya huko Zanzibar. Wameweza kucheza mechi za kirafiki na kikosi hicho kijakamilika na wameweza kupata ushindi mnono zaidi. Kwa hiyo Benchikha amefurahi zaidi, lakini tuliona kina Kramo Aubin mpaka akasema kwa nini hatukumsajili huyu mchezaji, tungemsajili hivyo hivyo, huenda Mwenyezi Mungu angeweza kufanya maajabu yake. Maana Kramo Aubin amekuwa na kiwango kikubwa sana, tunamjua toka ASEC Mimosas mpaka hivi sasa, lakini hajaweza kupata hivyo, hajasajiliwa kule CAF. Kwa hiyo tunaweza tukakuletea, wanaweza kuleta kitu cha tofauti hapa. Kuna kipi kingine cha kukifanya wewe mwana Simba? Ni kitu kimoja tu cha kukifanya wewe mwana Simba kuweza kuingia na jezi yako nyeupe na nyekundu siku ya tarehe 29 dhidi ya Al Ahly, kuweza kuwafunga. Hizo ni vifaa vya mazoezi mbalimbali vinapita pamoja, Matola ameweza kuvisimamia vifaa viweze kufika ndani kiukamilifu zaidi. Hawa ni Simba. Utaacha komenti yako zaidi kwa kile kitu ambacho kinachotokea hivi sasa.
Kambi ilikuwa ya namna gani kule Zanzibar? Mlikuwa mnataka zile session za usiku kama mwalimu ambao kwa anataka, pengine ilikuwa ni ya namna gani na umeionaje kama mratibu wa timu?
Of course unapokwenda kujiandaa kwenye mechi kama hizi, kuna baadhi ya vitu unaviangalia, kwa sababu kama unavyofahamu ni mechi ya robo finali, lakini unaenda kucheza na klabu bingwa ambayo ni klabu kongwe na klabu ambayo inaweza kuwa vizuri sana. Kwa hiyo maandalizi yake inaweza kuwa tofauti kabisa na mechi zingine, lakini siku zote kwenye football maandalizi ya mechi moja mechi nyingine huwaga hazifanani. Kwa hiyo mwalimu alihitaji utulivu, kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili kama ulivyozungumza wewe kwamba alikuwa anahitaji training kweli za usiku, kwa sababu ukiangalia mechi mchezo unakwenda kucheza usiku, mchezo unakwenda kucheza usiku saa 3 pale. Kwa hiyo of course tumezipata hizo training za saa 3. Siku zote ambazo tumekuwa Zanzibar tumeweza kutrain usiku, lakini kuna siku zingine ambazo training tulikuwa tunachanganya, tukafanya mchana na tukafanya usiku. Lakini lengo la mwalimu alitaka kukaa na wachezaji wake pamoja kwa muda mrefu na kuweza kuenda na mikakati na mpango.